Tunduma oye! Kama unamwelewa Mama Samia nyosha mkono. Silinde oye! Kama unamwelewa Silinde nyosha mkono. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru kwa dhati. La kwanza nakushukuru kwa kunipatia naibu waziri ndugu yangu David Silinde. Nakushukuru sana. Silinde ni mpiganaji, ni jembe, na nataka niwaambie watu wa Tunduma, Silinde ananisaidia sana kwa kazi ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia ili tuondoe matatizo ya wakulima. Kwa hiyo muendelee kumlinda, muendelee kumhifadhi na muendelee kumtumia, kwa sababu ana majukumu makubwa ya kuweza kuwasaidia wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, mkoa wa Songwe ni mmoja kati ya mikoa mikubwa ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Mwaka huu wametuzalishia jumla ya tani 1,600,000, wakati mahitaji yao hayazidi tani 400,000. Wana ziada ya mazao ya chakula zaidi ya tani 1,200,000. Misimu hii miwili ulioanzisha ruzuku, Mheshimiwa Rais, mkoa huu umetumia jumla ya tani za mbolea 129,000, na ruzuku iliyotolewa na serikali ni zaidi ya shilingi bilioni 80 kuwasaidia wakulima wa mkoa wa Songwe ili waweze kufanya shughuli za uzalishaji. Tunakushukuru sana, na mimi kwa niaba ya wakulima naendelea kukushukuru. Na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba ruzuku ya mbolea msimu ujao wa kilimo inaendelea mpaka mwaka 2025-26. Kwa hiyo wakulima waendelee kufanya shughuli za uzalishaji. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, jana tulivyokuwa Rukwa ulinipa maelekezo hapa wakulima wa Songwe changamoto kubwa wanayokabiliana nayo ni bei ya mbegu. Mheshimiwa Rais, hapa wanatumia mbegu aina ya tembo, wanatumia aina ya pundamilia na mbegu zingine za mahindi. Jana umenipa maelekezo msimu ujao wa kilimo tuanze kutoa ruzuku ya mbegu za mahindi ili bei ya mbegu ya mahindi ishuke, na tutatangaza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 bei mpya ya mbegu ya mahindi ili tuweze kuwapatia wakulima mbegu za mahindi zenye bei ya ruzuku. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameyatoa siku ya jana. Lakini Mheshimiwa Rais, jana umetupa maelekezo tena. Sasa hivi kule Momba kwa dada yangu Kondesta mahindi yananunuliwa shilingi 42,000. Lakini hapa hapa Tunduma yanaenda kati ya shilingi 50,000 52,000. Mheshimiwa Rais, umenipa maelekezo jana kwamba tuanze kununua mahindi kwa shilingi 70,000 kwa gunia la kilo 100. Na nitumie mkutano huu Mheshimiwa Rais, watu wangu wa NFRA wako hapa, soko la Mataifani ambalo liko hapa nyuma, NFRA watafungua kituo kuanzia Jumatatu na tutaanza kununulia mahindi hapa kwa bei ya 70,000 kwa gunia, kwa maana ya shilingi 700 kwa kilo. Nataka nitumie mkutano huu Mheshimiwa Rais kuwaomba ndugu zangu wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, wanavushavusha mahindi kwa njia za uchochoroni, wanaenda upande wa Zambia. Hivi ninavyoongea kuna magari ya Watanzania yamekamatwa Zambia, yamebeba mahindi. Wameingiza mahindi bila vibali. Matokeo yake mnaenda kuua biashara ambayo Tanzania imepata. Fateni utaratibu, na bei mnayoifata Zambia mnaipata hapa mataifani kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo wala hamna sababu ya kukimbiza mahindi kupeleka kule. Lakini jambo la pili, Ukichukua mahindi yaliyozalishwa Tanzania ukiyanunua kwa mkulima shilingi 40,000 kwa maana ya shilingi 400 kwa kilo, ukayavusha upande wa pili wa Zambia ukaenda kuyauza kwa shilingi 70,000, matokeo yake ile ruzuku uliopewa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, nyinyi mnaenda kuwasaidia Wazambiani kwa gharama za maendeleo na kodi zenu wa Tanzania. Mnakumbuka mwaka jana mlivyopata mateso, mlivyovuka upande wa pili, mlisumbuka sana, na nyinyi mlivyoenda kufata mahindi yao, mnakumbuka mwaka jana yaliyowakuta, mlikamatwa na mapolisi, mliwekwa jela, na kuna Watanzania walipoteza maisha wakiwa upande wa pili kule. Niwaombe ndugu zangu, serikali yenu inawapatia fedha ambayo mngeenda kuipata upande wa pili, na sisi kama serikali tukinunua yale mahindi, wale wenzetu wakiyataka watayanunua kwa dola badala ya kupeana fedha za madafu, na namna hiyo ndio tunaujenga uchumi wetu na kumfanya rais aendelee kutupa ruzuku za mbolea, kutupa ruzuku za mbegu, kutupa ruzuku za viuatilifu. Jambo moja ninalotaka niwaombe, tutaenda Mlowo leo, pale ndio kiwanda cha mbegu feki. Tunaanza operation kuanzia wiki ijayo ya kukamata viwanda bubu vyote vinavyozalisha mbegu feki, na tumeshaongea na mkuu wa mkoa na viongozi wa serikali. Ukimuuzia mkulima mbegu feki, maana yake wewe ni mhujumu uchumi, hauna tofauti na mtu yoyote anayehujumu uchumi wa nchi yetu. La mwisho, ninajua mwaka jana mmesumbuka sana malipo NFRA, si ndio? Mlikuwa mnatoa na virushwa kidogo, si ndio? Sasa kuanzia sasa peleka mahindi yako tutakapokufungulia kituo cha mataifani, na pale mtakuta mezani za kidigitali. Ukipima mzigo wako pale pale unapokea message kwenye simu yako na unapokea risiti pale pale inayoonyesha uzito. Yale mambo ya kuambiana gunia lako ni kilo 1, biashara hiyo imekwisha kuanzia Jumatatu. Na malipo kuanzia Jumatatu, malipo yote NFRA atakulipa moja kwa moja kwenye akaunti yako ndani ya siku 7 na siku 14 zisizozidi. Tunawaruhusu wafanyabiashara wadogo wadogo, nendeni mkanunue mahindi vijijini, mleteeni NFRA. Lakini kule vijijini usimpe mkulima chini ya shilingi 600. Ukifanya namna hiyo utailazimisha serikali ikafungue vituo katika kila kijiji. Matokeo yake nyinyi mtakuwa hamna kazi ya kufanya. Tunawaruhusu kanunueni vijijini, ileteeni NFRA, itanunua kwa shilingi 700. Lakini niwaombe watendaji wa vijiji, kila mfanyabiashara anayefungua kituo kijijini asimlipe mkulima chini ya shilingi 600, ili yeye aje auze shilingi 700. Maana yake ni nini? Shilingi 100 tunayokuachia unalipa sesi ya halmashauri, utalipa usafiri na wewe utapata faida. Hiyo ndiyo maana ya mnyororo wa thamani, ili kila mtu aweze kupata faida. Na fedha anazotoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya NFRA ni kwa ajili ya kuhakikisha maisha ya wakulima yanakuwa mazuri, maisha ya wafanyabiashara yanakuwa mazuri. Ninafahamu hapa Tunduma hatuna ghala kubwa. Ninamshukuru mbunge wa Momba na halmashauri ya Momba, wametupatia eneo kupitia bodi yetu ya mazao mchanganyiko. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo tulivyokuwa Katavi, tuongeze uwezo wa kuhifadhi. Tutaweka katika mpango ujao, tutajenga pale Kakozi, tutajenga maghala makubwa, na pale tutakapokuwa tunayajenga yale maghala ndio kitakuwa kituo chetu cha kuhifadhia mazao na kununulia mazao, wala hamtohangaika tena kusafirisha kupeleka mbali. La mwisho, Mheshimiwa Rais, Mkoa wa Songwe ni mkoa wa uzalishaji. Kuna bonde la Kamsamba, tumeshamaliza upembuzi yakinifu. Tunatangaza tenda kwa ajili ya ujenzi wa mifumo ya umwagiliaji. Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, hapa hivi sasa mwaka huu tumetangaza tenda kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa skimu jumla 12 katika mkoa wa Songwe. Nia na madhumuni na maelekezo aliyotupa Mheshimiwa Rais, kufikia 25-26 mkoa huu tuwe tuna jumla ya hekta 50,000 za umwagiliaji katika mkoa huu. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana. Ninawashukuru wakuu wa wilaya ya Ileje na walioko mipakani hapa Momba kuendelea kukamata watu wote wanaotorosha mbolea. Acheni kutorosha mbolea. Na hivi sasa kuna kesi mbili kubwa zinaendelea hapa, zinawahusu wafanyabiashara wakubwa. Hawa wafanyabiashara tuliwaamini, tukawapa uwakala, matokeo yake wakawa ndio njia ya kutorosha mbolea, na wamepelekwa, uchunguzi unaendelea kupitia TAKUKURU. Na mimi Mheshimiwa Rais ameshanielekeza tutaisimamia hizi kesi mbili ili ziwe fundisho kwa watoroshaji wa mbolea katika ukanda huu wote wa Songwe. Niwaombe wakulima, msiuze namba zenu za mbolea, kwa sababu ile ni haki yako. Kama hautoweza kutumia mgao wako mwaka huu, utautumia mwaka kesho, kwa sababu Dr. Samia amekutengenezea wewe mifuko hiyo ya mbolea kwa ajili ya matumizi yako wewe na familia yako. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.